The plural for sheep is sheep. A very good morning, good afternoon, and good evening from wherever you're watching. Welcome back to VitoAfrica. This is People, Power and Politics. Of course, that's what has been happening on the Maandamano Monday. We are told that some goons, hundreds of them, or rather thousands, have invaded the former President Uhuru Kenyatta's land, and they have done what they had planned to. Sasa kitu yenye inakujia hapo, I think we have to prepare ourselves for the may probably the worst, eh? Because why are these things happening? I think some people have started taking advantage of some other issues zenye hazikufaa hata zikuwe. You can imagine if we are talking of goons invading a private property. And last week we had such cases where we should also call them goons wenye walichoma zile offices kule Kisumu. So now if we can have these people again wenye wataingia kwa farm ya wenyewe waibe sheep. Of course, kama ulikuwa unafikiria sheep nimeitoa wapi? Sheep zamani tukifundishwa tuliambiwa kondoo ni kondoo. Kondoo mmoja, kondoo wawili, kondoo, kondoo ni kondoo, sheep, sheep. So jamaa wamepotea. I've seen some memes, of course Kenya kwa sababu ya ni tutasemaje, wase wa meme lords, ni meme lords ndo wamejaa hapo, wakasema jamaa anaambiana next time, next time rauka, kila mtu amepata kondoo wake na kasehemu ka plot pale. But why this? Why this? Is there something that is happening yenye sisi wengine hatujui, ama what do you think? Remember we are live on YouTube at VitoAfrica. Unaweza kushare na sisi comments zako on the Maandamano Monday. Just tell us anything that you feel like you should share with us about the Maandamano thing that's happening. Nimeona pia Raila Amolo Odinga akarudi akauliza watu, mnataka mnasemaje kesho? So people were like, yeah, kesho, yeah, kesho, yeah. Kwani Wakenya, yaani you mean kuna watu tu wako very ready, very willing kuandamana kuanzia day one hadi day ya mwisho tu venye tu kutaenda kuenda hivyo? So jamaa wakasema wanataka kesho warudi maandamano, but Raila akawaambia wachill kiasi mpaka afanye consultations alafu waalike. But nataka tu tuongele hiyo story za kuingilia hizo vitu zingine. Again, ile kampuni ya Raila, the farm, ama inaitwa gas plant, ile inaitwa Spectra, inaitwa hivyo Spectra, ile nadhani ni ile ya gas. Kuna wasee pia huko waliingia wakaamua kuharibu sasa. So is this thing, hii kitu kuna watu unajua huwa wana plan. Me, I'm sure kuna watu wana plan. Last week as we were talking about the maandamano issues, we were looking at a case where people are preparing themselves kuenda kwa maandamano, but wameanza kununua mawe ama wanaenda wakiwa na mawe. So it's just the same thing yenye sahii imeanza kujibeba zaidi. So people now are targeting some specific businesses, if I may put it. So napata jamaa wameamua tu sahii tukienda maandamano next tutaenda kwa premise ya fulani tukaingie tufanye hivi. I don't think tunaelekea kwa line mzuri, because kitu yenye tunaenda I think itatokea pale tuanze kusema sasa hizi ni vita za hawa versus wale, because sijawahi, yani sijaelewa vizuri kwa nini ifanyike ya kwamba sasa jamaa wakaingia kwa shamba ya mtu, sijui wa kukata miti wakate miti, wa kuiba makondoo waibe makondoo. Then at last sahii some photos ambazo zimekuwa zikicirculate pale social media, we are told that hiyo shamba sasa imeanza kuchomwa. Yani you can imagine vile tu tumeanza kusema kwamba ama president alitangulia kusema kwamba we need to plant very many trees, billions of trees. Then kuna hawa jamaa wameingia wakate miti, jamaa wameingia.
Wachome, eh? What's our problem? Bei ya bidhaa ikiwa juu na miti ya shamba ya mwenyewe ni wapi kwa wapi? Then the other thing ambayo pia watu wengine wamekuwa wakiuliza huko kwa mitandao ni hii issue ya what is this? Hii issue ya security, the police officers nao walikuwa wapi hiyo time yote hao wakiingia? And that's why I think sasa kuna watu tu wameibrand kwamba the state goons, state goons, because why is it that we didn't have any intervention from the police officers? So I think kuna vitu hapo venye bado havijaeleweka vizuri. What's happening? Is it that wale wenyewe ndio wanaorganize hivyo ili ndio kuwe na a sort of sympathy, ama waonekane kuna kitu inaitwa priming and framing, one of the two. So kuna either mtu by the way, kuna watu ambao pia wanaweza fanya hivyo, mtu aamue apige hesabu ajue kabisa pengine katika disaster management sahii nikichoma nyumba yangu ya 300,000 nitaambia ilikuwa ni ya 1 million, nipewe hiyo pesa. Kuna watu wanaweza piga hizo business. So achome nyumba yake then azungushe tu hiyo story vile atakavyoizungusha. So do you think that hizi maandamano Mondays zimeanza kupelekwa vitu tofauti? Are these people now trying to mobilize their own people wa distract their ama wa destroy their property ama wa invade into their property, ili at the end of the day maybe wao wakwe compensated, ama kama pengine kuna kitu wana target, sort of sympathy maybe kind of, eh? Ipatikane. What do you think? What do you think? Pia kuna kitu ingine yenye leo pia ilivutia sana. Kuna msee fulani kule anaitwa Victor Eric. Victor Eric, huyu jamaa last week aliingia maandamano na leo akaingia maandamano tena na mtoto wake, a 3-year old son. So akaingia pale na leo akaulizwa sasa, why this? Leo kuna vitu zingine zikihappen wewe sahii, most of us tunajua tukienda tu maandamano ama zikiwa tu ni maandamano ambazo zina uhusiano wa karibu na politics, tunajua kile kitu yenye sana sana itatokea vurugu, fujo. So huyu jamaa anaingia tu na mtoto wake. So akiulizwa kwa nini uliamua hivyo, the guy was saying ni mtoto mwenyewe alirequest. So aliniuliza like, "Dad, unaenda wapi?" Jamaa akaambia naenda tao, akaambia tuende sote. So hivyo ndio kamtoto kakajipata kako maandamano nako kanaendea hapo. But tuseme advantage yake, yeye amesema watu wengi huwa wanafikiria kama ni maandamano wanaingia na mawe na vitu kama hizo, but yeye alicheki juu ni story ya hizo prices zimeenda juu, yeye akaona ina make sense, ina resonate na yeye, so akaona tu ajipeleke a fight kwa kile yenye anajua yeye kama right yake peacefully. But the problem, I think the problem yenye inaweza tokea, unajua peace ni wewe unajua, but ukienda kwa maandamano na ukijipata kwa ile crew ama the crowd, sasa anything can happen, anything can happen. Sasa hiyo anything can happen ikikuhappenia wewe sasa ndio unaweza kosa sasa kuiona kama ni kitu ya maana sana. So tukisongasonga pale, nimeomba ukaweze kutupatia comments zako ili kwamba tukaweze kuzipitia tu, tuongelee tu about the Monday, the maandamano Monday, what do you think? Zile tu yani anything ambao unaweza tuongelesha tu about hiyo siku tu na venye unaona zinasonga. Are we moving in the right direction? Because unajua pia maandamano ni kama target ilikuwa ni kwamba maybe tufanye kitu fulani, but ukiangalia venye kunaenda, are we sure kwamba tunaenda in the right direction, ama kuna vitu zingine tu tunajipeleka kwenye maybe tunaweza jipata tukiteseka teseka? Niruhusu pengine nipitie comments mbili hapa ama tatu ambazo tayari ushadondosha. Benjamin Katana anasema there is no coincidence in politics. Our leaders know exactly what they are doing. Haya mambo wanafanya, acha tu. Aha. So if we look into that comment, kuna, by the way, I think I'll agree with Benjamin. Kuna vitu zenye hawa jamaa I feel like wanafanya zenye sisi the rest of us Hatujui kama ni nini wao wanataka. So unakuta tu ni vitu tu zinafanyika fanyika tu ambazo hazieleweki eleweki, but ukishiriki sana such things, utapata ni wewe tu ndio unapoteza life yako. And nisisahau kwamba already nasikia sahii wamefika wawili, countdown, wawili wamekufa. Kuna jamaa leo pale alipigwa risasi moja ya kifua na ya paja kule Kisumu kwa sababu ameenda maandamano. So you can imagine. And I think we've been talking about these issues kwamba wakati wewe unaenda kwa maandamano, I think everyone is affected. Kila mtu anajua kabisa kama ni bei za vyakula zimepanda. The other day I was asking hapa hapa tu tukiwa hapa hapa Vito, nilikuwa nikauliza kuna venye wabunge sahii wamegawanyika, kuna wale wa Azimio, kuna wale wa Kenya Kwanza, na sahii kuna wale wa Azimio still bado wamesema katika zile area zenye wana represent hakuna maandamano yenye itafanyika. That is what they have said, na tunaona kuko na peace huko hiyo places zenye wamesema hivyo. But turudi tu hapo nyuma, wakati wakipigania mgao ule wa unaitwaje, the CDF kitty, wakati wakiipigania, you remember what happened? Haikuwa na ya Kenya Kwanza, haikuwa na Azimio. So after court walikuwa wamesema hiyo kitu iko illegal, so ikawa ni kama imekuwa imetolewa tu, yani kutolewa. But you realize jamaa walikuja wakashikana, wakafanya mbinde sana, walifight within a very short while, eh? Wakawa wameiregesha na story ikawa imeisha tayari, wakaanza kuachiliwa hiyo pesa. So I think last week I mentioned about this. Don't you think that there is a better way of these members of parliament wakuje at least na some modalities za kudiscuss hiyo story za sijui ni inflation, story za hizo prices zenye zimepanda? Don't you think there is a better way ya kuhakikisha wana handle hizi vitu rather than the maandamano Mondays zenye ziko? Because we all know the repercussions, right? Last week tuliona mali ziliharibiwa. The same case leo imefanyika, because the problem is, kwa nini watu hawakuenda kuingia kwa shamba ya Uhuru jana ama kwa kampuni ya Raila juzi? Kwa nini wamechagua leo? So people will always take advantage ya maandamano. As much as we are saying that tunafanya maandamano, a peaceful demonstrations, but pia hata, hey, the peaceful demonstration, I think also last week tukiongea, kuna mwingine alikuwa amesema hiyo peaceful na demonstration hazifai kuwa kwa line moja in Kenya. I think I remember that very well. So you can imagine, jamaa hii, this is a peaceful demonstration, alafu jamaa wakiface askari hivi wanawashtua shtua, then wanaanza kuwanyeshea na mawe, mpaka kuna clips hizo tu unaziona, askari inabidi tu anakimbia. You can imagine that, askari wanakimbia. So unajua sometimes tu unajaribu kuimagine this guy ako na gun, alafu wewe umpige jiwe aendelee kuvumilia. What do you expect? Si hata kupiga tu marisasi na hiyo story yako hiyo imeisha, eh? Peaceful demonstration, sisi tunaenda tukiwa huko na fujo zetu hapo. Sasa tuna complicate vitu sana, tuna complicate vitu. So I think nimesema na agree tu na Benjamin venye amesema, kama inawezekana our leaders, kama ni hao magovernors, senators, MPs, wote waitane tu pamoja, waseme, "Jamaa, hii kitu si mzuri, so tunafanyaje?" Kama watacheza na masupplementary budget, vile tu watakavyofanya, at least tuone kuna light. Otherwise demonstrations ziko, but if you look at the two leaders, the president and the opposition leader, the official opposition leader, unapata kila mtu ako na msimamo wake yule mkali tu sana. Kila mtu ako like, "Mimi hakuna handshake na nataka, mimi hakuna handshake yenye napeana." So like jamaa wametulia tu, but ubaya sasa ni kwamba wale ambao wanaumia si wao, because these guys are enjoying life. That's why kuna mjamaa fulani sitamtaja, najua unamjua, kuna time akaulizwa bei ya mkate, sijui akasema it's 500. Hakuna kitu wao wanaelewa, wala si hustlers wa ukweli. So I think our leaders should do something, wajaribu kutusaidia hapo.
Brandon amesema, "To make the matter worse, they have nothing to lose. Ni mwananchi anapoteza maisha na economy inakuwa mbaya kwa mwananchi bado. Okay, God help us." Yeah, just the same thing last week we saw with this Wajackoyah akisema, "I'm ready to die," alafu akazama wakati akiona kama kuna ngori inatokea. That's the same thing ambayo sisi wote and last week we mentioned this, tukasema kwamba we need to be very careful. Just imagine kiongozi amekuahidi hapo, "Mimi I am ready, mimi niko tayari, mimi kama nikukufa nitakufa nikiandamana." But akiona tear gas zinakuja, wao wako kwa gari zao kubwa kubwa, wanajitosa hapo ndani ama wanajiingiza tu hapo ndani, so hawakuwa affected in any way. Sisi tuko hapo kando tu tuna celebrate tukiteseka, tukipigwa na askari, tukipigwa marisasi. But have you ever heard of hao viongozi mtu amepigwa na risasi kwa sababu ako kwa maandamano? That one will never happen. That one will never happen. So Brandon hapo tu amepeana huo ushauri. Hiyo kitu iko worst, lakini haiko worst kwao, ni kwetu. Because at the end of the day wale jamaa vile wanavyomake wanajua wao vile wanavyomake. Aha, David Amani pale akasema, "With this trend, will Kenya achieve its vision really? I really doubt, but thank you for coming up with that question." In fact, hata sasa naanza kushangaa, what is our vision? What is our vision? Mimi, okay, I'm not saying that I'm very much comfortable with the prices venye tu zimepanda, but what do you expect? So kwamba zamani mimi I remember nishainunua mkate sijui at 8 bob. Si mzee sana, lakini at least at 8 bob shainunua mkate na hiyo bei. But sasa tuna expect vipi kwamba saa hii pia ununue mkate at 8 bob? For real, vitu lazima zichange, vitu lazima zichange. So I think inaweza kuwa it's fair enough kwa vitu zingine kupanda. Maybe tuseme, sijui tutasema kama ni kupanda haraka, lakini kwani kuna kupanda haraka na kushuka haraka? But I know hizo ni vitu zenye zimekuwa zikihappen. Bei za bidhaa zilipanda way back before hata watu waende election. So I don't know about our vision na vile tu tunaipangia sisi kama wananchi. Jamaa wameamua kuban mazee kila kitu. There was a pic of a dad and a son and a mannering. What value are we instilling to our younger generation? Jamaa, but unajua Kenya, nani David, Kenya wajua issue ya Kenya ni kila mtu anatafuta kiki kivyake. We've seen such nini ziki happen. Tulikuwa na kina Githeri Man juzi juzi, tukawa kuna yule mama wa kupiga mbinja. So you never know, jamaa yaweza kuwa ana chase clout kimpango. So huwezi jua aliingia na mtoto, maybe ndio amulikwe apewe job. Remember amesema yeye anafanya peaceful demonstration, that's why amebebana na mtoto. Hata yeye hataki kuona ngori ikitokea side yake, juu anajua ikitokea mtoto pia atakuwa affected directly. But yeah, I'll agree with you, David. Nafikiria si kitu poa yenye unatakiwa kuonyesha mtoto, as much as mtoto anatakiwa atambue hizo struggles, but I think that's na ni mtego, by the way, ni mtego. Nakumbuka zile enzi zingine kuna mtoto alipigwa risasi time za maandamano tu hivyo hivyo. So hatuwezi jua, maybe ni mtego, alafu kikiharibika usikia sasa serikali, askari wanaua mpaka watoto wadogo, sijui nini nini. But unajua vitu zingine bwana, Kenya ni watu wa kuforce issues. Joanta amesema David Amani, Victor Eric huyo, anaitwa Victor Eric huyo jamaa. Thank you, thank you, Johanta. Ankashi anasema it's so unfortunate because where is the connection between economy ya Kenya na other people's private businesses? Yeah, that's the unfortunate bit. Alafu unajua tu hizi vitu zenye zinatokea hivyo, sisi unaona kwenye huko mtu, yani omba Mungu tu, yani na uombe Mungu sana izidi kuwa peacefully venye tu iko, kama uko huko kwa peaceful, kwenye kuko na peace. Otherwise unajua vitu ziki happen hivi, just assume ni kwenu tu mtaani. Unajua sometimes ukitembea hivi huwezi jua adui yako ni nani. So jamaa aweza kuwa anakuona na kuona, hey, huyu jamaa anakaa na maringo. So mmeingia maandamano, jamaa kulipue yeye na jiwe mazee. So unajua umeenda demonstration, jamaa anakupiga wewe mawe. Kwa sababu sasa yani Just the same question nani ana hapa anauliza, hiyo connection ya unaandamana juu ya economy na unaenda mpaka ukachome msitu, uingie ukaibe sijui kondoo wa mwenyewe, uingie ukapige mawe kampuni ya mwenyewe. Yani, where is that connection? Where is that connection? Because ujue, by the way, hata vitu zingine sisi huwa tunafanya. Kuna kitu nakumbuka zamani nikiwa high school, ile somo yenye ilikuwa inanilemea sana, kwa inaitwa business studies. Kuna kitu ilikuwa inaitwa insurance. Unajua kuna jamaa hao wadosi, hata vitu zingine sometimes pia ni kama tunajiwaste, by the way. Unaenda unapiga mawe, yeye kumbe aliinsure hiyo kitu. At the end of the day inakuja inatengenezwa tena, wewe huko tu na mateso yako venye iko. But I think si kitu poa juu sasa hatujui kama ni nani ana target nani. So tukiendelea hivi huwezi jua jamaa anaweza kuja akakulima in the name of maandamano, kumbe ilikuwa akona uadui tu na wewe haukujua. Joanta amesema me, I mean, one thing I like about home 003, kuko peaceful, sijasikia maandamano kabisa. Yeah, I think governor wa Kilifi County is among wale governors wenye walisema kwake mtu asijaribu kusema stories za maandamano, watu waende kazi. And of course hata governor wa Kilifi County naona amekuwa tu mstari wa mbele huko yeye mwenyewe akiingia sana job sana. Daily yeye ako kazi, daily yeye ako kazi. I think ni fiti. Pia nimeona mbunge fulani, nimesahau ni wapi pale, akishauri watu kule, wananchi, kwamba wazidi kupanda now that rains kidogo zimeanza kuonekana huku na kule, watu waingie kwa agriculture bwana, wapande, wachane na stories za maandamano, which I think is a good thing. Akina MP Jalango na wale wengine wengine pia wamekuwa wakishauri watu waendelee kustruggle because life is hard, na wakati ukienda kuandamana it will never be simple. Sana sana ukiangalia venye jamaa sasa wameanza kuharibu hizo mali, hiyo kitu kama ni kufanyika ni iregeshwe. I remember the other day I was sharing with my friends tukiwa pale high school, kuna jamaa walienda wakachoma laboratory ya physics yenye sisi tulijua kabisa hiyo ni mzee, haina kitu. My friend, ile pesa tulilipia hapo na ni mandatory whether you are in school au kuwa shule, jamaa wataki kujua. So it's just the same thing. Sasa tuchome tu hizo vitu, lakini ujue the more tunaharibu, the more tunajiharibia economy mzima. So hiyo yote bado itaenda, badala ipunguze venye tunataka ipungue, ipande, kwa sababu ni sisi tumeharibu hizo mali. So tunajipata bado tunajifix sisi wenyewe. That's very bad. Karembo Kadengi anasema na watu kiukweli, Mkenya economy ikiwa mbaya hivyo unaendaje kwa demonstration? Unaendaje kwa demonstration? Unajua swali ingine. Alafu these guys unajua wameingia, hata niliona tena meme ingine. Jamaa wanasema kwa sababu walicheleweshwa kuanza maandamano itabidi wa extend hadi usiku. These guys wanaingia tu, wako tu street, unashangaa these people are not eating, yani wako tu kwa streets, ama huwa wamejipanga vipi? So economy ni mbaya, but uko ready tu ingie from Sunday to Sunday, wewe uingie tu uchape demonstration mazee. Si tuko na energy, tuko na energy. Yeah. Watu wako na time ya kuwaste kweli, but as they waste their precious time, wajue kuko na kupoteza maisha pia. I think most of them, hata Karembo Kadenge, most of them, sitaongea vibaya, lakini ni kama vision ndio ziliisha. Wale wengine, of course the leaders wanajua chenye wanatafuta. Actually the leaders, mi niko pretty sure kuna mahali wametegeshea, na kiingiliana hiyo beti yao, hiyo story yao imeisha. And that's why we've been insisting on this. This is not the first time we are seeing maandamano. This is not the first time we are seeing these maandamanos. Eh? Hizi vitu zimekuwa zikitokea, but at the end of the day kuna mjamaa hapo ama watu kidogo wanapenya. Wakipenya tu hiyo story imeisha. So wewe na maandamano yako ukutane after elections, akwambie tena nimeibiwa, IEBC waende. Hatutaki serikali. Alafu wewe unaingia tena street. Na by the way, hata hiyo imenikumbusha huyu mzee si leo pia hakuongea vizuri. Last week I saw that Watu na heshima zao wanaingia kwa street wakiimba, lakini wanaimba matusi. Sasa unajaribu kuimagine hawa walisema ni bei za vyakula ama za bidhaa, lakini hizi nyimbo za kutukana rais ama za kutukana yule ambao unataka kumtukana zinajenga nini? Ama hiyo ndio peaceful demonstration yenye watu wanasema? Because hakuna vile utaenda ukitusi alafu wewe unataka kutuambia kwamba sijui you are doing a peaceful demonstration. That is nini? Null and void. Hiyo ni kitu kibaya. So I've seen again huyo kiongozi wa Azimio One Kenya Alliance akipeana tu, sijui kama walimu wa Kiswahili na wale wengine ambao wamebobea kwa lugha ya Kiswahili watasema hiyo si matusi. Ameita hao waoga, wajinga, wapumbavu, wamechoma, wamesijua wameenda wakaiba huko kwa Uhuru, wameenda wakagonga kule kwa kampuni yangu. Sasa if you call them fools, sijui whatever, ignorant, nini nini nini, sijui kama tunataka nini, because I don't think kama sisi kama Wakenya ama Mkenya tu yeyote yule, mimi sidhani kama wewe unaweza kaa hapo mtu akuite mpumbavu, akuite mjinga na ufurahie. Sidhani kama ni culture mzuri. I think our leaders lazima pia wajifundishe pia ile lugha ya kuongea, whether wewe umeumizwa sana, yani umefinyiliwa kivyovyote, but I think matusi ni kitu yenye hatutakiwi kuiweka. Mimi ndio naiona matusi. Just kama wewe huioni matusi pia itakuwa tu ni sawa tu. Mimi usiseme sasa mimi naingilia kiongozi wako pengine. Karembo Kadenge akarudi akasema wakati Raila, Ruto, Uhuru hawatakuwa hapo na famili zao hazitakuwa hapo. You can imagine these guys hata hawajihusishi. Though sometimes unasikia kina Winnie Odinga wanaingia. But my concern is just very simple. Hawa jamaa wakiingia kwa maandamano, vile wanavyoingia wamejipanga, wako kwa gari zenye ziko zinaitwaje, armored cars, kitu kama hiyo. Hata risasi haziingii gari zao. So wao wako tu, wakiona ni kubaya washapotea hivyo. So as much as hiyo, I think in fact their presence hata si issue kubwa, because pia wanajua pia pale kwenye wanaenda pia. Like wabunge last time tukiangalia so wako kwa street, lakini ile street yenye wako na ile street yenye kuna rushwa mawe ni streets mbili tofauti. So wao wanaandamana ile kistaarabu kando, but shida ni wana motivate na kuinspire jamaa wengine kule nje. Na the other problem, I think sijaona pale popote ambao kiongozi wao huyu akiwashauri waachane kubeba mawe, because I don't think kwamba askari wataenda tu wakawarushie tear gas, wakarushe marisasi kama jamaa hawana jiwe, hawana lolote. I don't think hiyo ni sasa ni mimi, but if you think kama wakiingia hivyo watapigwa risasi, you can also share with us. But if that was the case, pengine tungesema kwenye huko, of course kuna hizo ma police stations, maybe ungekuwa ukipita tu mahali jamaa wanaweza koko akakushoot, but that does not happen. So mimi kitu yenye na believe ni kwamba askari watatumia nguvu pale ambapo sisi wananchi tumeamua kufanya nini, kutumia nguvu. Sasa unajua kuna, and that's why I've given you an example. Hakuna vile mimi niko na bunduki hapa unirushie mawe nijiguard mpaka moja linipate, my friend, na niko na bunduki hapa. Mimi hiyo kesi ni ya baadaye. Because kwa nini unipige jiwe? Kwa nini? So wewe unafikiria uko na right ya kunipiga mawe, wewe you are enjoying, because actually ukiangalia wa jamaa they are really enjoying that huko kurusha mawe. Wao ni kama wanaichukulia sasa ni fun. And that's why we saw some videos pia jamaa wanarushiwa tear gas, akona gas akachukue kale kamkebe airudishe. Yani vitu zenye sijui kama sisi tunaichukulia kama ni fun, lakini vitu zenye nafikiria hazina mwelekeo, hazina maana yoyote. But now that we've decided to celebrate such, what do we say? Waithera Bruno anasema it's high time watu wajipende for once manze. How does a mature human being ako na familia anakosa kuhustle, anaenda maandamano? Na anaenda full time, si kuenda tu maandamano, anaingia maandamano full time, because anaingia asubuhi atoke jioni. But ama last time I think yeah, kuna mtu alikuwa anauliza How sure are we that hakuna watu pahali wana sponsor hizi vitu? Because last week ilikuwa ni ya very many countries walikuwa wanaandamana. So how sure are we, by the way, how sure are we that these people are not paid? Because kwa nini wewe hujaenda maandamano na mwenzako ameenda? You never know, inaweza kuwa kuna jamaa na msponsor ako na connection. So akapewa maybe 1K, akaambiwa leo ni street, ni hivyo ni hivyo. Maybe. So akapewa akaingia street, but hatujui, wacha tu tuone tu kwa venye kunaenda. Waithera anasema Wakenya tuamke bana. Haya, wale waliolala. Wakenya waliolala bwana, muamke. Waithera amesema muamke na muache hizi kubebwa, because hii ni kubebwa. Wanje Bakari amesema hiyo story ya kuingilia shamba ya Uhuru italeta shida hiyo. Vita vitakuwa vya Mjaluo na Mkikuyu very soon. Ah, sorry. Hii yako ni yako. Hii ni yako. Hii ni yako. But kitu yenye tuna advise ni kitu ikwe. We are praying for peace. We are praying for peace, nothing more, nothing less. Peace. Peace. Si ni sawa hivyo? Peace. Hakuna kitu kama hiyo. So Lina Karembo akasema Madzayo alidungwa kibano juzi akatiwa adabu, hakuonekana leo. And amecheka hapo. Haya, sijui kama alipigwa, alifanywa, I don't know. But fine, kama maybe kama ameadvise watu pia wasiende maandamano, it would be much better. Kuna watu wanalipwa, hawatuambii kitu, hao wanaandamana. So somebody feels like there's somebody earning from this. There's somebody earning from this. Could be true, could be false, si ndio? Yaweza kuwa kuna jamaa wanawalipa, ama yaweza kuwa tu kuna watu tu wao wenyewe wameamua kwamba waende. But I think pale pabaya zaidi ni kuona kwamba ama ile kuona tu watu wameamua kama mbaya mbaya. Mimi kitu yenye huwa inanishangaza ni ile uko radhi uende ukarushe mawe. By the way, hata I normally look at it, wewe wakati mkirusha mawe nyinyi kwa nyinyi, suppose mtu yuko huko nyuma yako apige jiwe na wewe uko mbele akupige wewe. Yaani hata hiyo haiwezi, mtu hauwezi reason mbona. That's too bad. That's too bad. Unatakiwa pia wewe mwenyewe tu ufikirie kwamba just in case wewe uko mbele, jamaa yuko nyuma, alafu akupige jiwe. Unaona, unatakiwa ufikirie hivyo ujue hii kitu si kitu ya kufanya. So just a request from Vito to you kwamba ikiwezekana advise, kama wewe haujaenda maandamano, advise mwenzako. Kama umeenda pia advise mwenzako. Maandamano, I don't think it is the best solution yenye tuna, I mean, I don't think we can get the best solution from kuandamana, because with the way sahi venye mambo yameanza kuenda, we are losing it. We are losing it. And I don't think that's the right way to do things. So if possible, wanaazimio pamoja na viongozi wao waone, I think they can always get a better way ya ku find solution. There must be a better way. But hii ya kuingia street, kuna mtu pale, mtu atapoteza mzazi, atapoteza ndugu, atapoteza mtoto, atapoteza maisha yake kwa sababu ya maandamano ambayo yani tusikae tu ile ya sijui amani haiji kwa ncha ya upanga. Hiyo kitu achana na, hata kama ni ncha ya upanga, kwa hiyo wewe uwawe wewe ili mwenzako apate hiyo amani yenye unaongelea. By the way, amani tuko nayo. As much as tumekuwa tukisema sijui maisha ni magumu, but God still ana provide, and that's why we are still existing, because unga kwa mfano ilifika 200 more than 12 months ago, lakini we are still surviving. Sasa unajua kuna vitu zingine if we can divert ile energy yenye tunatumia kwa maandamano tukaitumia kwa agriculture ama tukaitumia pale kwengine kwenye kutakuwa very productive, I am certainly sure, in fact 100% sure that everything else itakuwa sorted. So Mkenya mwenzangu, tukumbuke kwamba Kenya imekuwa ikijulikana kwa mambo ya amani sana, na Ni jukumu langu, ni jukumu lako tuhakikishe kwamba vile ambavyo tumekuwa tukijulikana kwa uongozi na kuishi kwa amani, wacha uzidi kudumu pale pale. Isitokee kitu chochote, sababu yoyote ile ambayo itanifanya mimi na wewe tukaonana maadui, tukaanza kupigana, tukaanza kuharibiana mali, kwa sababu mwisho wa siku itatudhuru mimi na wewe, si mtu mwingine. Kwa hiyo Wakenya, tuzidi kudumisha amani. Hii time tusiitumie vibaya. Let us preach peace.